Zama mu bugendera. Imbonerakure ni mubimenye mwese, muri basamuragwa b'Uburundi.
Abagumyabanga shirira, Imbonerakure shirira, CCM oye! Afrika oye! Burundi oye! Imbonerakure shirira! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana wana Burundi, asante sana wana Afrika. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, sisi tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana ambayo mmetupa. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana. Tanzania na Chama cha Mapinduzi kinatambua kwamba Burundi ni nyumbani, na kwa mapokezi ambayo tumepata hapa Burundi na thamani ambayo mmetupa, haina shaka kabisa kwamba mnatambua kwamba sisi ni ndugu zenu. Kwa la kwanza, tungependa kuwashukuru sana wana Burundi na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya kuijenga Burundi upya. Jambo la pili, ninao ujumbe kutoka kwa uongozi wa vijana wa CCM. Mwenyekiti wangu ameniagiza kwamba nitakapoongea na vijana wa Burundi wana Imbonerakure niwafikishie ujumbe ambao Rais mpendwa Joseph John Pombe Magufuli alitupa sisi vijana alipokuja kufungua mkutano wetu wa vijana. Na mimi napenda niwasilishe ujumbe huo kama ulivyo. Rais Magufuli anatuambia vijana wa Burundi, anasema vijana ni hazina ya taifa na ni ulinzi wa chama. Lakini ili kijana awe hazina na afanyike ulinzi kwa chama, lazima kijana awe na sifa mahususi. Na sifa hizo ni moja, lazima kijana awe mzalendo na apende nchi yake. Ya pili, lazima kijana awe mwaminifu. Ya tatu, lazima kijana awe muwajibikaji. Ya nne, lazima kijana awe mchapakazi. Ya tano, lazima kijana awe jasiri. Anasema Rais Magufuli, kijana akiwa na sifa hiyo atakuwa hazina kwa nchi yake. Lakini anaendelea anasema, kijana akiwa legelege, muoga, mwizi, mla rushwa, mvivu, kijana wa namna hiyo ni hasara. Sasa tunataka kusema nini? Imbonerakure lazima muwe vijana shupavu, vijana imara, waaminifu, wazalendo, msio wepesi wa kukimbia nchi yenu ovyo ovyo. Lazima mlinde nchi yenu kwa nguvu zote. Na jambo la tatu, ujumbe wa tatu, sisi Chama cha Mapinduzi na Tanzania tutaendelea kuwaomba wana Burundi ambao bado wako kwetu kwamba bwana, kule Burundi sasa mambo safi. Tutawaambia nendeni Burundi mkajenge nchi yenu. Jambo la nne, najua kuna demokrasia uchwara hapa Afrika inaendelea. Nyerere alitawala Tanzania miaka 25. Miaka 25 alifanya kazi kubwa ya kujenga umoja, amani ambayo mnaiona Tanzania. Nyerere alihangaika nayo miaka 25. Sasa watu wanasema Nkurunziza ametawala muda mrefu, miaka 10 tu, bado sana. Mpeni muda, mpeni muda aweze kujenga.
Burundi, aweze kujenga umoja, aweze kujenga amani, ndipo mtaweza kukua salama. Na ya mwisho sasa, tuna zawadi kidogo kwa ajili ya wenzetu ImbonerakureDay. Zawadi ya kwanza ni kipeperushi. Cha muhimu hapa sio hii karatasi. Cha muhimu ni message, ujumbe ambao upo kwenye hii kipeperushi. Sasa nawapa ImbonerakureDay. Hii ni slogan ya Magufuli. Na nikiita Magufuli mnaitikia hapa kazi tu. Magufuli!
Hapa kazi tu.
Sasa nawapa ImbonerakureDay hii zawadi. Kila mnapoangalia mwasema mjue nchi inajengwa kwa kazi, sio maneno maneno, sio umbea. Kwa nakupatia hii zawadi. Na hiyo kwa Kirundi tunasema ngaha gukora gusa. Zawadi ya pili ni skafu imeandikwa Tanzania. Pia cha muhimu hapa sio hii skafu, cha muhimu ni Tanzania. Lakini hii tunavaa shingoni. Maana yake nini? Tunamwambia mkoloni, kama unataka kutunyonga usihangaike, ninyongee na skafu yangu. Kwa hiyo ImbonerakureDay, vaa skafu hii. Mkoloni akitaka kukunyonga asihangaike kutafuta kamba, akunyongee na skafu yako. Ya tatu ni kofia. Hii haina bei kubwa, lakini hii ni kofia, manake unapokuwa kazini juani lazima uvae kofia hii kujikinga na jua. Usilete visingizio kwamba jua kali siwezi kufanya kazi. Vaa kofia, fanya kazi mpaka jua linaisha. Na tumeleta t-shirt pia. Kama nilivyosema, uvae t-shirt hii wakati wa kazi ili usipate tabu unapofanya kazi kwa ajili ya kujenga nchi yako. Yes, na ya tano ni mpira. Tumeona mnajenga uwanja pale, na tumeahidi kwamba tunaporudi nyumbani tutakuja pale kuleta simenti kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa uwanja. Sasa ukishafanya kazi unahitaji burudani, kucheza kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya afya. So tumewaletea mpira huu. Msifanye kazi tu bila mapumziko na bila burudani. Kwa mnapoenda kwenye burudani, chezeni mpira, na mpira unawaleta pamoja, unajenga umoja, unajenga undugu, unajenga urafiki. Nafikiri hiyo ni zawadi kidogo tumeleta kwa ajili ya ndugu zetu wana ImbonerakureDay. Tunazidi kuwakaribisha sana Tanzania, tunawakaribisha sana Chama cha Mapinduzi, tunawapenda sana Burundi, na tutazidi kuwa hapa Burundi kwa ajili ya siku zijazo. ImbonerakureDay shirira! ImbonerakureDay komera! Asanteni sana.